Tumebahatika kumpata Athumani Nyamlani, miongoni mwa wasaidizi wa muda mrefu sana wa Wallace Karia. Huenda siku moja tukapata nafasi ya kuzungumza naye kwa kirefu kufahamu namna gani anajisikia fahari kuwa sehemu ya timu ya ushindi ya Wallace Karia. Vice, nimefurahi kukuona hapa mkoani Tanga. Bila shaka unatarajia mazuri na makubwa.
Asante sana, nashukuru. Mimi kama ulivyosema ni msaidizi wa karibu wa Wallace Karia, rais wa TFF. Nimekuwa makamu wake kuanzia mwaka 2017. Lakini hata huko nyuma wakati wa Mzee Tenga nilifanya kazi na Karia, yeye akiwa kule ni miongoni mwa waasisi wa bodi ya ligi, akiwa yeye mwenyekiti kule na mimi nikiwa makamu wa rais wa TFF wakati ule rais wetu Mzee Tenga. Kwa hiyo tuna background ya kufanya kazi pamoja na nasema I'm proud of him kwamba katika temu yake amefanya kazi kubwa katika kutusogeza. Najua kwenye nafasi yangu mimi kama makamu wa rais ni pia mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kwa hiyo wakati tunaingia tulikuwa kwenye ground zero, sasa tuna budget ya 21 billion plus. Lakini uwakilishi wetu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa umeongezeka chini ya uongozi wake. Tumekuwa tunashiriki katika michezo yote ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, kwamba sasa tunashiriki kila shindano bila kuchagua mashindano ya kucheza na mengine kuyaacha. Kwa hiyo tuko kwenye uchaguzi, kwa kazi aliyofanya sina shaka hata kidogo kwamba mkutano mkuu huu kwa kauli moja, kwa 100% utaendelea kumuunga mkono kwa kipindi kingine cha uongozi.
Huenda nikikupa nafasi ya kumzungumzia tunaweza tusimalize hapa tukawa na siku nzima wewe kumzungumzia Karia, lakini unajisikiaje kwa namna ambavyo ulikuwa sehemu ya timu yake ya ushindi na unadhani ni kiongozi wa namna gani? Pengine watu waliowaamini kumsaidia amekuwa akipokea mawazo yao na hili ndilo lilomfanya kuwa moja kati ya marais bora kuwa akitokea shirikisho.
Yeah, of course, kwa sababu yeye ni muumini wa siasa za tunasema teamwork. Tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kama team pale kwenye TFF, na ni mtu msikivu, anashaurika. Ni mtu ambaye ana wepesi wa kusamehe anapokosewa. Mpira wetu una shida nyingi kidogo. Si wote wanakubali mageuzi ya mpira, lakini amekuwa mvumilivu, tunaenda tunafanya kazi pamoja. Na hiyo spirit ya teamwork ndio ambayo imetufikisha hapa. Kwa hiyo I'm proud kwa kweli kufanya naye kazi.
Ninakutakia kila laheri na bila shaka ningetamani kuiona moment ya pili baada ya mkutano kumuidhinisha kwa mara nyingine Wallace Karia, kama utaniruhusu.
Inshallah.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye social media zetu. Ni Athumani Nyamlani, msaidizi wa Mheshimiwa Rais Karia kwenye upande wa shirikisho. Ni uwepo ambao bila shaka ni kwa sababu ya mkutano huu ndio maana tumekutana hapa. Habari ya asubuhi.
Njema Kristo, jambo mama.
Si jambo, unaendeleaje?
Nimeamka salama na afya njema, nasubiri kwenda kutiki.
Unajisikiaje kuwa hapa na kushiriki tukio hili?
Najisikia vizuri kwa sababu mimi ni sehemu ya federation. Unapozungumza federation, unazungumza muunganiko wa mikoa yote Tanzania, na mimi ni sehemu ya mkoa wa Pwani. Najisikia vizuri, tunakuja kufanya haki zetu za kikatiba, kuchagua viongozi wetu ili kuhakikisha soka linakwenda mbele.
Ni kwa namna gani maandalizi ya tukio hili yamekuvutia na bila shaka pengine linaonekana halitatumia muda mwingi sana kwa sababu ya maandalizi yaliyofanyika?
Absolutely, mambo ni mazuri kabisa na nataka kukuhakikishia kila wakati sasa hivi TFF wana improve, wanafanya vizuri. Toka tulipokuja, tulipoanza shughuli, kila kitu kiko sawa. Na nadhani mikutano yetu siku hizi ni almost half an hour, 1 hour tunamaliza, kwa sababu tunajua tunafanya nini na tunajua utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo hakutakuwa na shida yoyote.
Pwani mnaendeleaje na nyie na mnajipangaje sasa katika kuhakikisha kwamba sio tu mnashiriki kwenye mikutano mikubwa kama hii ya uwakilishi wa wadau wa soka nchini, lakini pia tuwaone siku moja kwenye ligi ya Tanzania Bara?
Ni kweli Chris unachosema. Sasa hivi kama unavyofahamu mkoa wa Pwani haina timu ya Premier League. Na hapa ndo watu wengi wanafeli sana. Unajua unapozungumza mpira, ukiangalia ile slogan yetu wanasema mpira lazima Pwani icheze. Utachezaje? Ni lazima kuhakikisha katika madaraja yote mnakuwa na timu strong ambazo zinaweza kupusha na kuzalisha watu wa kuja kucheza. Hata chombo chako cha habari kuna watu masinia, kuna vijana unawarecruit ili waweze kufika pale tulipofika. Sisi Pwani tunaendelea, Tuna timu moja ya daraja la pili na timu ya Premier League. It's not big deal sana. Kwa sababu gani? Unaweza ukapata pia ikashuka. Kwa hiyo sisi tunacheza kuanzia level ya chini. Ukiangalia ligi yetu ya wanawake tunafanya vizuri, ukiangalia ligi yetu ya vijana tunafanya vizuri sana. Tumeweka miundombinu mizuri sana. Ikifika wakati sasa tunasema no, tunataka timu ya Premier League. Tunapata, kwa sababu Pwani moja ya ugonjwa mkubwa sana ilikuwa ni ndondo. Watu wengi wanakuja kutoka Dar es Salaam wanacheza na kuondoka. Wale vijana wetu hawapati nafasi. Sasa tunapigana kuambia umuhimu wao kucheza ili kutetea timu yao. Kwa hiyo kwa hilo nadhani tunafanikiwa na tunakukaribisha mje muangalie nini kinachoendelea.
Nakushukuru sana Mwenyekiti Robert.
Asante sana.
Ni kutoka hapa Tanga, mtazamaji wa Kishamba Media, tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za mkutano huu mkuu wa mwaka wa shirikisho ambao miongoni mwa ajenda ni uchaguzi mkuu. Huyu ni Robert Munisi, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Pwani. Mimi ni Priska Kishamba. Tukiwa hapa Tanga, ukumbi wa Tanga Beach Resort, nimekutana pia na mzee Salum Madadi, mmoja kati ya viongozi senior kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania. Yeye akisalia kwenye kitengo cha idara ya ufundi akiendelea kutimiza majukumu yake kutokea pale, hususan kwenye kitengo cha mashindano. Ninaomba tuzungumze naye hapa pia kuhusu tukio lililotuleta hapa siku ya leo mkoani Tanga. Nimefurahi kukuona mzee wangu.
Naam, na mimi nashukuru tumekutana hapa na wadau mbalimbali. Lakini kazi kubwa ya leo ni huu ni mkutano mkuu wa uchaguzi. Kwa hiyo mkutano umefunguliwa. Sasa kamati ya uchaguzi inafanya kazi yake. Ni matumaini yetu wote sisi zoezi hili litakamilika na litakamilika kwa mafanikio makubwa.
Nikuulize swali moja tu, unajisikiaje kufanya kazi na Wallace Karia, na pengine kwako wewe imekurahisishia kiasi gani kutengeneza CV yako mpaka hapa ulipo leo?
Ingekuwa uchaguzi ushapita ningesema maneno mengi kidogo. Lakini kwa kuwa uchaguzi bado, naweza kusema kwa ufupi sana ni miongoni mwa marais waliofanikiwa sana katika vipindi vyao. Of course kuna marais wametangulia walifanya kazi nzuri sana ya kuweka misingi bora ya shirikisho. Marais wengi waliopita mfanya hivyo, lakini mtaje tu mmoja wapo Tenga. Rais Tenga aliweka mazingira mazuri sana ambayo sasa nafikiri Rais Karia ametumia fursa hiyo kurekebisha au kutengeneza au kuleta mtizamo bora kulingana na vision. Na kwa kusema kweli, kulingana na vision hiyo, mimi sisiti kusema amefanikiwa sana.
Unajivunia kuwa mmoja wa wasaidizi wake waliomsaidia kuyatimiza hayo unayozungumza hapa leo?
Kwanza nilichokiona, nilichojifunza ni ushirikiano mzuri sana na kamati yake ya utendaji. Tulikuwa hatuna TFF ya migogoro kwa sababu ya ushirikiano mzuri alikuwa nao kati yake na kamati ya utendaji. Lakini pia na mimi nimshukuru, alikuwa na katibu mzuri ambaye alituunganisha wakurugenzi kiasi cha kufikisha kwenye mafanikio haya tuliyofanikiwa. Yeah.
Una chochote cha kuizungumzia siku hii ya leo ambayo tunatarajia wote kwa pamoja kutazama mkutano mkuu ukimuidhinisha Karia kwa mara nyingine kuliongoza shirikisho?
Ninaamini hata wageni wetu waliokuja kuwakilisha CAF na FIFA watafurahishwa na matokeo hayo kama yatakuwepo.
Nakushukuru sana Mzee Madadi. Bila shaka nitatamani kuiona furaha yako baada ya kuidhinishwa kwake.
No.
Utaniruhusu nije tena?
Ruhusa, ruhusa.
Sawa, ninajua utafurahi sana.
Sana sana.
Asante kwa muda wako.
Yeah. Tumefanya naye kazi vizuri sana. Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante.
Ni Mzee Salum Madadi huyo kutoka kamati ya mashindano ya shirikisho la soka. Endelea kutufuatilia Kishamba Media kwenye social media zetu kutokea hapa mkoani Tanga.